Kutoka studio namba 1 kwake Catherine Kahabi anakukaribisha jioni ya leo katika uchambuzi. Ni mimi Aziz Hashim, na jioni ya leo siko peke yangu. Studioni niko na mwandishi na mchambuzi Sifael Paul. Karibu sana studio, Sifael.
Asante sana Hashim.
Mada ambayo tunakwenda kujadili leo, Sifael, ni kuhusu maadhimisho ya miaka 56 tangu Tanzania au Tanganyika ilipopata uhuru. Ni miaka 56 sasa imepita tangu tulipopata uhuru.
Ndiyo.
Je, kasi ya maendeleo inakwenda sawa na umri ambao nchi inakwenda sawa na umri ambao tangu nchi ipate uhuru?
Ya, kwanza nashukuru, na kabla sijalijibu swali lako kama tunakwenda sawa au hatuendi sawa, ni vizuri tukaangalia tumetoka wapi. Nchi hii imepita kwenye vipindi vinne na hiki ni cha tano kwa maana ya uongozi, na kila uongozi ulikuwa na mfumo wake. Kwa hiyo wakati tunaanza mwaka 61 ikiwa Tanganyika na baadaye Tanzania, tulikuwa tuko na Mwalimu. Mwalimu yeye aliadapti sera ya ujamaa na kujitegemea, siasa na kazi, ushirikiano na mambo ya kushirikiana zaidi ya kijamaa. Baadaye alikuja Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi akatutoa kule akatuhamishia kwenye biashara huria, soko huria. Na kwenye soko huria hapo ndio tunaona chembechembe za mfumo wa ubepari tayari zimekwisha ingia. Kwa hiyo tayari tumeanza kuwa na matabaka. Ujamaa tumekwisha uacha, sasa tuna matabaka. Awamu ya tatu anakuja Mzee Mkapa, tunakutana na ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Kwa hiyo ile biashara huru sasa tunabinafsisha pia mashirika yetu ya umma, migodi na nini. Akitoa awamu ya nne naye kaendelea pale pale alikoacha Mzee Mkapa. Mzee JK naye akafika hapo akamwachia Mheshimiwa Magufuli. Mheshimiwa Magufuli amerudi direct, amerudi kwenye ile kasi ambayo Mwalimu alianza nayo. Na tunapoadhimisha miaka 50 ya uhuru ni vizuri pia tukapeleka kongole kwa Mwalimu kwa kazi kubwa aliyoifanya kutupatia uhuru. Sasa kasi ya maendeleo na umri wa uhuru wetu vinaendana. Ukifanya comparison wakati tunapata uhuru na sasa, utakubali kwamba tumepiga hatua kubwa mno. Wakati ule kuna mambo mengi hatukuwa nayo, sio elimu, sio barabara, sio afya, kila kitu sisi tulikuwa hohehahe wakati wa tunatoka mikononi mwa wakoloni. Sasa ni tofauti kabisa, maisha ya Mtanzania yamekuwa bora zaidi kuliko wakati ule. Na ni zaidi kwa sababu sasa hatuoni wakati wa ujamaa, wakati wa Mwalimu tulikuwa tunaona watu wanavaa nguo zenye viraka viraka. Siku hizi ni nadra sana, au labda vijijini sana utakuta mtu amevaa nguo yenye kiraka. Angalia miji yetu ilivyokuwa. Magorofa yameota kwenye miji kama uyoga, hayakuwepo wakati ule. Angalia mabarabara zetu, hospitali zetu, huduma tunazotoa. Sasa tuna uwezo wa kuwatibu watu wetu hata hapa hapa bila kuwapeleka nje ya nchi. Angalia rasilimali zetu namna ambavyo zinasimamia tofauti na kipindi kingine chochote. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa maisha ya Mtanzania wa kipindi kile na maisha ya Mtanzania sasa. Kwanza kuna ustaarabu wa hali ya juu sana. Tumekuwa civilized, watu wastaarabu, lakini bado tunahitaji nguvu ya pamoja kuweza kwenda zaidi. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja hatujafanya kitu. Wapo watu wanabeza kwamba hatujafanya kitu chochote miaka 50 ya uhuru, lakini ni kwamba tu wanaamua kuficha ukweli. Ukweli uko wazi kwamba yamefanyika mambo makubwa mno katika almost kila sekta, tuna advancement kubwa.
Labda hapo hapo, Sifael, nikukatishe kabla hujaendelea. Na tumeona rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli akifanya mambo ambayo marais wengine walishindwa au walichelewa kuyafanya, ikiwa ni pamoja na kudhibiti rasilimali za taifa, kurudisha nidhamu kwa watendaji wa serikali na kubwa ameweza kuhamisha makao ya nchi kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, makao makuu, na kwa mara ya kwanza sherehe za uhuru zinafanyika pale. Unafikiri marais waliomtangulia na watakaomfuata Dr. John Pombe Magufuli wana nini cha kujifunza kupitia utawala wake?
Kwanza kwa hao ambao wamemtangulia, kwa maana ya walioko hai, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa na Mzee Kikwete tu, hatuwezi kusema wameshindwa na wala hatutawaondolea heshima ya kazi waliofanya. Kwa hiyo kwa kipindi chako wakati wao na capacity waliokuwa nayo na manpower pia ya watu waliokuwa nayo, yale walioyafanya wao ndio uwezo wao. Kwa sasa tumepata mtu ambaye ana uwezo tofauti na ule. Ndio maana nasema anaunga pale alikotoka Mwalimu Nyerere. Amefanya mambo makubwa. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa ni ile nidhamu ya utumishi wa umma.
Kwamba sasa ni mimi natumikia umma, ni lazima ujue nidhamu yako ikoje. Tunaona namna ambavyo kwa sasa kwenye mashirika ya umma kuna nidhamu tofauti na siku za nyuma. Ubadhirifu wa mali ya umma, tumeona watu ambao hatukutarajia kivipindi vyote kufikishwa mahakamani au kupelekwa mahabusu. Zetu zimejaa vigogo wazito kabisa ambao hatukutarajia kuwaona wako mahabusu sasa hivi, lakini issue ni ufisadi. Kwa hiyo tuna mtu ambaye akiungwa mkono na anafanya kwa vitendo, wengine wote watakao kuja huko mbele wakafuata nyayo zake, wana mambo mengi sana ya kujifunza. Makao makuu kuhamia Dodoma ilikuwa ni sera ya Mwalimu, naye amekuja ameunga pale na tumeona sasa kila kitu kinahamia Dodoma, mambo yanakwenda kwa spidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vitu vinavyoonekana ni vitu ni kwa vitendo, mambo tulioota miaka na miaka sasa tunayaona yanafanyika practically, sio kwenye usafirishaji, sio kwenye rasilimali, sio kwenye madini haya. Yaani amejaribu kugusa yale maeneo yote ambayo Watanzania walikuwa wanalia kila kukicha.
Katika swala zima la uzalendo, kumekuwa na ombwe kubwa la uzalendo, hasa kwa vijana hawa wa kizazi kipya. Vijana wengi wamekuwa sio wazalendo, wanabeza hatua zile ambazo zinafanywa na serikali au na viongozi wao. Wamekuwa ni watu ambao wanapenda zaidi kwenda tofauti na ile miiko ambayo ipo, wanakosa uzalendo. Unafikiri nini kifanyike Sifaeli?
Hashimu, tukumbuke kwamba vijana wa mwaka 61 na vijana wa sasa ni vizazi viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo na hata malezi yao yalikuwa tofauti. Akili za watoto wa sasa na akili za watoto wa kipindi kile ni tofauti. Kwa hiyo ni watu wana rush na muda. Watu vijana wa sasa na muda. Kwa hiyo anaonekana kama mzalendo na nini, unamchelewesha. Na bahati mbaya sana wazazi wetu kwa sasa hawaweki msisitizo kwenye swala la uzalendo. Issue hapa ni spirit. Tuanze kuipanda spirit kuanzia kwenye family level, kwa sababu ustaarabu wote unaanzia kwenye familia ya mtu. Kwa hiyo mzazi akamfundisha mwanaye kuwa mzalendo, akaenda mtaani jirani kwa jirani uzalendo, akaenda serikali zile za mitaa zile za chini, serikali za kati, mpaka serikali ya juu, akakuta kitu kinachoimbwa ni uzalendo, na sio uzalendo wa maneno, ni uzalendo wa vitendo. Definitely mtu huyu ambaye amejengwa kwenye mazingira ya namna hiyo hawezi kuacha kuwa mzalendo. Lakini sasa hapa katikati, kama ambavyo tumeona hata system zilitofautiana, hapo katikati kuna kulegalega kulitokea, na hatuwezi tukaacha kusema kwamba kuna mahali fulani hapo katikati uzi ulilegea. Sasa ni time ya kukaza tu ule uzi, afu kama ni chombo kikaruka tena upya na kikanyanyuka.
Tukiwa tunaendelea kuhitimisha Sifaeli, tunazo taarifa za mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira, ambaye alikuwa ni mwanachama wa ACT, ametangaza rasmi kuingia ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Labda tukiwa tunahitimisha upande wa uchambuzi, unazungumziaje hatua ya Mama Anna Mghwira?
Haikushtua kwa sababu alikwisha pata uteuzi wa Mheshimiwa Rais kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na wakati ule alikuwa ni mwenyekiti wa ACT. Kwa hiyo akili ya kawaida kabisa inakuambia kwamba huwezi ukafanya kazi kwa Hashimu alafu ukalipwa mshahara kwa Sifaeli. Ni vitu tofauti. Kufanya kazi kwa Hashimu utalipwa na Hashimu. Ukifanya kazi madhabahuni unakula madhabahuni. Kwa hiyo haikushtua, na kibaya zaidi ni kwamba wakati anajiunga rasmi tayari kulikuwa na wimbi la hamahama. Kwa hiyo haishtui kama wale watu waliokuwa wanahama mwanzoni. Ni jambo lililofahamika kwamba anakwenda kule, lakini sasa amesaliti chama chake au hajasaliti, inawezekana tu chama chake kikawa kimemruhusu kwa roho safi. Na Mheshimiwa Zitto ni mtu anayeunga mkono maendeleo, ni mkweli pale panapokuwa ukweli. Kwa hiyo haiwezi ikamsumbua sana, kwa maana kwamba anakwenda kutekeleza tu majukumu yale yale ambayo angeweza akayatekeleza hata kama angepata nafasi hiyo akiwa ACT. Ni kwa sababu tu hawezi kwenda kutumikia ilani ya chama kingine ndani ya chama kingine. Kwa hiyo lazima angerudi CCM ndo atekeleze ilani ya chama cha Mapinduzi.
Asante sana Sifaeli kwa uchambuzi mzuri. Na ndugu mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa upande wa uchambuzi. Jina langu naitwa Aziza Hashim na kurudisha studio namba 1.